Wakubwa, kuna iPhone zimeshafungiwa kutumia WhatsApp rasmi. Mimi nikiwaambiaga kwamba hizo simu siziuzi, unaonaga mimi ni mbaguzi. Lakini huwa siziuzi kwa sababu hiyo. Nikiwaambia iPhone X niliacha kuuza baada ya kuacha kupokea baadhi ya iOS 7 Plus hivyo hivyo na 6 Plus kushuka chini, zote niliacha kuuza kwa sababu hiyo. Sasa mwanakitaa, ni kwamba kuanzia tarehe 1 rasmi iPhone 6 sio iPhone tena. Nimeongea lugha kali kidogo, lakini ni kwa sababu haiwezi kusapoti WhatsApp tena. Kwa hiyo kama uliendelea kutupigia simu, kwa nyinyi mliopiga simu nadhani tushawajibu kwamba ni kweli hazitumii WhatsApp, sasa hivi haziwezi kuaccess WhatsApp. Kwa hiyo ambaye hujapiga simu, hata usipige simu, simu yako ni nzima, ila tu sasa hivi haina uwezo wa kutumia WhatsApp. Na wanasema mwenzako akinyolewa uweza kwako inabidi utie maji. Wameanza na hao. Kwa hiyo na nyinyi ambao mmekaribiana na hao, jiandaeni, kwa sababu hivyo hivyo watu wa iPhone 6 waliwacheka watu wa iPhone 5, na hivyo hivyo pia watu wa iPhone X waliwahi kuwacheka watu wa iPhone 7 ambapo baadhi ya iOS walianza kuzikosa. Ndio hivyo hivyo pia watu wa iPhone X sijui 8 Plus hapa, na nyinyi mkifikiwa na nyinyi mtachekwa hivyo hivyo kama ambavyo mliocheka wenzenu. Na wahenga wanasema lisemwalo lipo kama alipo linakuja. Tujitahidi jamani, kama unataka kununua iPhone, mimi waga nasema jitahidi sana uchukue simu ya juu kidogo. Ukishindwa sana iPhone 11, ila pia iPhone 11 imepitwa na muda sana. Kwa hiyo waga mimi nasemaga kwa hizi refurb, kama ikishapita muda sana huwa zinachakachuliwa sana. Kwa ndio maana nyingi zao huwa zinasumbua tofauti na simu za juu. Kwa hiyo mwanakitaa, the choice is yours. Endelea kujipanga. Kama uko kwenye simu ambayo yenyewe haijafungiwa WhatsApp, jiandae. Kama uko chini chini, jitahidi usogee sogee ili uendelee kuenjoy simu yako. Hebu imagine mwanakitaa, unatumia simu yetu wanakufungia WhatsApp. Yaani hii ni sawa sawa wamekwambia wewe hautakiwi kutumia hii simu, wewe unaendelea kung'ang'ania. Yaani sawa sawa shuleni kuna kitu unajua kabisa hiki huaga watakuja kukikataza, ila wewe unakuwa nacho, alafu wanakuja kukataza wakati umeshatoa hela yako. Kwa maana kitaa, in case mimi nashauri, in case unataka kununua iPhone, mfuko wako hauruhusu, eti una 300,000 sijui laki ngapi, kama unataka kununua iPhone mfuko wako hauruhusu, bora uchukue hata Samsung hizi A series ambazo hautopata refurb, utaenjoy tofauti na ukichukua sijui iPhone 6 sasa hivi au iPhone 7. Mimi upande wangu sishauri. Kama unachukua kama simu ya pembeni ni choice nzuri, ila kama unaichukua kama main phone sishauri. Kisha umeshana mshikaji wako, umesave post na umetufollow. Usisahau kumwambia mshikaji wako kwamba Simukitaa tusanua, Simukitaa tisha no.